Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba ligi kuu ya soka ya Tanzania bara inaendelea kwa siku ya leo. Unafahamu ya kwamba michezo inaendelea kama kawaida. Young Africans wapo uwanjani mchezo wa ligi kuu kama nilivyoweza kukwambia, wakiweza kuwaalika Singida Black Stars, moja kati ya game ngumu kweli kweli kwa siku ya leo, ambapo huu mchezo Young Africans anahitaji kuweza kupata ushindi ili kuendelea kujikita juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwa sababu unafahamu ya kwamba akipoteza leo hii basi bila shaka huenda shughuli za ubingwa zikaanza kujifunga mapema kabisa. Kwa hiyo kocha mkuu wa klabu ya soka Young Africans Bwana Hamdi ameweza kutangaza nyota ambao watakaosimama kuna kipindi cha kwanza kabisa, yani first 11 yake ameweza kuitangaza leo hii itakayoweza kumenyana dhidi ya, hapana zungumzia si wengine bali ni Singida Black Stars, moja ya timu ambayo imesheheni pia mafundi wengi kweli kweli, na pia ni timu ambayo alitoka kuifundisha. Hapa nazungumzia wakati dili lake anapata kwenda kujiunga na Young Africans, ametokea Singida Black Stars huko ambako ndio kila mmoja ameweza kushuhudia kila kitu kilivyoweza kujili. Leo tutakwenda kujua nani ambaye ni bora zaidi yake. Sasa kabla tujaendelea kukutajia kikosi ambacho kinachoanza kwa siku ya leo, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba taarifa nyingi zitakuwa zimekupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele kupata mwendelezo wa taarifa zetu. Bana, kikosi cha Young Africans ambacho kimetangazwa ni hiki hapa, ambapo golini aliendelea kusimama si mwingine bali ni Djigui Diarra Scam Protector. Unafahamu shughuli yake. Mwalimu ameendelea kuweza kumwamini kuweza kukaa katika lango. Unafahamu ya kwamba ubora wa Djigui Diarra anapokuwa na mpira huwa ni mtu ambaye anaweza kutengeneza mashambulizi kuanzia chini, kwa sababu mara nyingi anapenda kutumia miguu yake na sio mikono mara nyingi kama ilivyo kwa magolikipa wengine, na anajua kuipanga safu yake ya ulinzi, namna kuweza kujilinda na kumlinda yeye pia. Leo ndio kazi kubwa atakayoweza kuifanya, kuongeza umakini, kwa sababu watu wanaokwenda kucheza nao ni watu ambao wanajua kuzitumia nafasi na ni wachezaji wakubwa ambao wamewahi kupita katika vilabu vikubwa, unaona bana. Kwa hiyo leo hii kwamba shughuli itakuwa ni pevu kweli kweli pale KMC. Lakini kwa upande wa beki hapa nazungumzia namba 2, anaanza Israel Patrick Mwenda. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambayo imeweza kusajiliwa kutoka kule kule Singida Black Stars. Kwa hiyo leo hii anacheza na waajiri wake wa zamani, unaona bana. Kwa hiyo shughuli yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba anawakaba vizuri kabisa kwa sababu wanawajua wanavyocheza, walivyokuwa wanacheza naye, unaona bana. Kwa hiyo kukaba pia ndo shughuli yake, lakini pia kuhakikisha kwamba anapeleka mashambulizi kupitia upande wa kulia, lakini pia kuweza kupiga zile cross zenye macho. Mwalimu amewaasa mabeki ambao wa pembeni ambao wanapiga cross wapige cross ambazo zina macho, sio kupiga tu cross ili mradi mpira umekwenda karibu na golikipa. Hapana, wanamlenga mtu ama wanaweza kuweka target yao vizuri, kama pengine wao wenyewe wanaweza wakajifunga, lakini sio kupiga piga tu, unaona bana. Kwa hiyo shughuli yake leo iko hivyo. Lakini kwa upande wa beki namba 3 yupo Isa Shadrack Boka, unafahamu shughuli yake, miongoni mwa beki ambaye ana kasi mbio. Shughuli yake ni moja tu leo, kuhakikisha anapandisha mashambulizi na kurudi kukaba nafasi yake vilivyo vyema kabisa, kwa sababu leo hii watu wanaocheza nao si wa polepole, ni watu ambao wanajitambua zaidi. Kwa hiyo leo hii utakwenda kushuhudia hilo litakapoenda kujili katika mchezo huo mkubwa kabisa. Lakini kwa upande wa beki namba, hapa nazungumzia namba 4, Atakuwepo Ibrahimu Hamadi Bacca, unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambaye ana uwezo wa kupiga matackling kwa utulivu kabisa, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo pia wa kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo leo hii atakuwepo katika safu ya ulinzi ya kikosi cha Young Africans. Lakini kwa upande wa beki namba 5 atakuwepo Dickson Job, au unafahamu shughuli yake, miongoni mwa beki ambazo zimetulia, zinaga papara kabisa katika eneo lake. Shughuli yake ni moja tu, kuhakikisha leo hii kina hapa nazungumzia Jonathan Sowah wa Singida Black Stars hawapenyi kabisa kwenda kumfikia golikipa Djigui Diarra. Kwa hiyo leo shughuli ni pevu kweli kweli, KMC nyasi zitaitika. Bana, namba 6 sasa katika upande wa viungo yupo Khalid Aucho, unafahamu shughuli yake, akiweza kuwakutanisha safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji, akiweza kuwaweka pamoja na kuwaambia kwamba wanahitaji kushinda mchezo huu wa leo, kwa sababu unafahamu shughuli ambayo huwa anaitoa Khalid Aucho katika eneo la katikati. Leo hii atakwenda kumwaga zile pasi nzuri kabisa zenye upendo, kuhakikisha kwamba kina hapa nazungumzia wachezaji wengine wanakwenda kuweza kuzitumia vizuri kabisa. Kwa hiyo hilo halina shaka kabisa kwamba Khalid Aucho leo yuko uwanjani. Lakini kwa upande wa namba 7 atakuwepo Maxi Mpia Nzengeli, miongoni mwa nyota ambao shughuli yao kila mmoja anayefahamu, uwanja mzima huwa wanatembea, si mchezaji wa kukaa sehemu moja tu na kuweza kusubiri mpira ufike, bali hata kama timu inashambuliwa huwa anashuka zaidi kuja kuisaidia timu, na wakati mwingine unaweza kusema ni moja kati ya wachezaji makini kweli kweli, nyota, kipenzi cha wachezaji wenzie, wachezaji wanamkubali kinoma noma, unaona bana. Leo pia amepata nafasi ya kuanza kwenye kikosi dhidi ya Singida Black Stars. Lakini kwa upande wa namba 8 anaanza Mudathir Yahya, unafahamu shughuli yake. Kazi yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba mipango inayoanzishwa na Singida Black Stars katika kushambulia, basi anaenda kuivuruga na kuhakikisha kwamba anagawa zile pande nzuri kabisa kuelekea kwa wafungaji, kuona namna gani ya kuweza kutupia, na kama mambo yakiwa ni mazuri basi anaweza kuzimaliza yeye mwenyewe hizo nafasi ambazo huwa anazipata. Lakini kwa upande wa namba 9 anasimama Prince Mpumelelo Dube, unafahamu shughuli yake, miongoni mwa nyota hatari kwelikweli ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Prince Dube ni sasa ni rasmi ni kwamba huenda ndo kawa msimu wake bora kuwahi kutokea Tanzania kwa sababu ya kile ambacho kilichoweza kufanyika msimu huu. Magoli ambayo iko nayo, assist ambazo iko nazo hajawahi kuzipata akiwa anacheza ligi kuu ya soka Tanzania bara hapa, tofauti na alivyojiunga na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo leo hii pia huenda akaandika na rekodi nyingine tena. Lakini kwa upande wa namba 10 hapa wanazungumzia atakuwepo Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na namna nzuri ambavyo huwa mwalimu mpya ameonekana kuvutiwa na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo tutegemee atakuwa akipata nafasi wakati mwingi sana. Lakini kwa upande wa namba 11 anakuwepo Profesa wa boli, si mwingine bali ni Pacome Zouzoua. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa nyota hatari tishio ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ndio kikosi cha Yanga kinachoanza leo hii dhidi ya klabu ya Singida.